Shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe tuliokuandalia, nikiwa na mwenzangu upande wa pili Yula Nzale. Kizaazaa cha maandamano kimeendelea kutwa nzima katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari mmoja amejeruhiwa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Catherine Wanjeri Kariuki wa runinga ya Kameme kwa hivi sasa anauguza majeraha baada ya kupigwa risasi kwenye paja. Mwanahabari wetu Marian Nyambura anaarifu kuhusu hali ilivyokuwa huko Nakuru.
Maandamano yaliyopaniwa kuwa ya amani jijini Nakuru na yaliyoanza saa 6 mchana yaligeuka kuwa ya vurumai kwenye barabara ya Kenyatta Avenue. Mwanahabari wa runinga ya Kameme Wanjeri Kariuki akiwa miongoni mwa wale waliopigwa risasi na maafisa wa usalama. Kinaya kikiwa kuwa mwanahabari Wanjeri Kariuki alikuwa amevalia sare rasmi za wanahabari na alikuwa amesimama kando ya barabara. Baraza la wanahabari nchini MCK na baraza la mawakili nchini LSK yamekashifu vikali hatua ya maafisa usalama kutumia nguvu.
Someone who can be identified, someone who is carrying her tools of trade. We want to know, was she a goon? Was she breaking into any building? If she was, let that building be identified. Was she attacking any other peaceful Kenyan? If she was, let that person be identified.
As the council, we are going to take this matter seriously. We are going to work closely with the law agencies.
So it was easy for this officer to identify this journalist, but this particular rogue officer thought it wise to focus his energies on our member, which is something that we really want to condemn.
Kanda ya video ya kanisa la Chosen Generation ikionyesha maafisa usalama wakivamia kanisa hilo mapema leo na kuwaamuru waumini kulala chini kabla ya kuzidi kufyatua risasi. Makabiliano kati ya maafisa usalama na waandamanaji yaliendelea kwa zaidi ya saa 5 na kuwaacha watu zaidi wakiwa na majeraha tofauti. Maria Nyambura, runinga ya